Niwashukuru kwamba niko na mabalozi, balozi wa Malawi nchini Tanzania na niko na balozi wa Tanzania nchini Malawi, mkurugenzi wa TanTrade. Tumekuwa na kikao kizuri kwa siku ya leo kwa maana ya kuandaa kongamano la biashara na uwekezaji kwa ajili ya nchi zote mbili, wafanyabiashara wa Malawi na Tanzania. Ni kongamano ambalo ni matokeo ya kikao cha pamoja kilichofanyika Lilongwe mwaka jana, na tukakubaliana namna ya kuongeza biashara, kuongeza mahusiano katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo tukaona katika kuliweka hili vizuri zaidi, tunashirikiana vizuri na wenzetu wa Malawi, na kwa hiyo tukaona kwamba kongamano lifanyike mkoani Mbeya. Na sasa tumekubaliana kwamba lifanyike tarehe 26 mwezi wa 7, na wafanyabiashara, wawekezaji wa nchi hizi mbili watapata fursa ya kukutana, kubadilishana uzoefu na kuangalia fursa za nchi mbalimbali, kwamba fursa gani zilizopo Tanzania, fursa gani zilizoko kule Malawi. Na katika hili serikali ya Tanzania na mimi kama mkuu wa mkoa nawakaribisha sana katika kongamano hilo, nawakaribisha wenzetu wa Malawi. Tumeanza kufungua milango tayari, tumetengeneza meli za mizigo ambazo zitafanya safari mpaka kwenda Ruvuma mpaka kufika huko Malawi. Lakini pia tuna mipango ya kuwa na airport ya kimataifa, na siku za usoni tunategemea pia kwamba tutaweza kushirikiana wakaitumia airport hiyo. Tayari tuna mipango ya kujenga bandari kavu katika mkoa wa Mbeya, kwa sababu wenzetu wa Malawi tunafanya nao biashara vizuri. Kwa nini wapate shida ya kuja Dar es Salaam kutoa mizigo yao wasiitoe pale Mbeya? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tukikutana wenyewe pia wataona fursa ambazo tumeanza kuziandalia mazingira mazuri, na sisi tutapata uzoefu wa kwao, na nia yetu ni kwamba tuwasaidie wananchi wetu pia wa nchi zote mbili kuweza kunufaika na ushirikiano mzuri tulionao. Tunataka pia kujenga one stop border post ili kurahisisha na kuondoa urasimu wa biashara pale Kasumulo. Tunaamini kabisa biashara zitaongezeka, lakini tunataka watu wetu wa pande zote mbili waendelee kushirikiana, wavuke mpaka kwa kiasi fulani, waje Tanzania, waende Malawi, hawa watu wa kawaida kabisa waweze kufurahia mahusiano haya. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo sisi tunaona kwamba kongamano hili likifanyika basi litaimarisha ushirikiano, lakini litawasaidia wananchi wetu na nchi kwa ujumla katika kukuza uchumi wao.